Hello my best family, nawakaribisha tena kati ya vipindi vya AC Company TV Chaguo la Wengi. Natufuata tukiwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Na mimi ile mbele yako niite Mutula Lydia Diallo ama Lady Lidi. AC Company TV inakuletea leo kipindi kipi ambacho ni Salamu za Wiki. Salamu za Wiki ni kipindi ambacho kitakupatia fursa wewe kuweza kutuma salamu zako kwa ndugu zako ambao wako nje ama ndani ya DRC. Sio ndugu zako, hata pia marafiki na watu ambao umewamisi kabisa, unataka kuwatumia salamu. Kwa pande zote za dunia, tuma salamu zako na zitawafikia. Pia Salamu za Wiki ni kipindi ambacho kitakupatia fursa kuweza kupata elimu fulani fulani zinazotoka shuleni, kanisani, msikitini, kwa nini pia siwe na mtaani. Basi mpenzi mtazamaji wa AC Company TV Chaguo la Wengi, kabla tujaenda kukuletea salamu zozote zile toka watu ambao waliotuma salamu zao hata kwako pia, wacha kwanza tukuletee kastori kafupi ambako katenda kuhusu kijiji cha Mtarule. Ni matokeo makubwa yaliyotokea hapo, na nadhani pia nataka kugawa na wewe kastori yako ili uweze kujua ilikuwa ni kitu gani au ilikuwaje. Tukio hiyo ilikuwa ni tukio ambayo ilienda kuumiza roho ya watu wengi sana. Ni tukio ambayo ilienda kulilisha watu wengi sana, nikiwemo mimi pia iliweza kunigusa sana, na ndio maana nimeamua leo kuweza kugawa na wewe story hii fupi. Ilikuwa ni tariki 6 mwezi wa 6 mwaka 2024 mjini Mtarule. Kama kawaida, watu walikuwa wako busy na mambo yao wakifanya shughuli zao, na jioni ilipofika, kama unavyojua Wakristo walienda penye makanisa ili kuweza kumwomba angalau Mungu wao ambaye anazidi kuwapatia maisha. Wafanya kazi ambao wanalala penye ofisi zao au kwenye kazi zao fulani fulani walijielekeza penye makazi yao ili kwenda kufanya kazi zao. Na pia palikuwa na familia ambazo zilikuwa zinajawa na furaha sana siku hiyo, maana mtoto alizaliwa, walikuwa wakifurahi sana na kuendelea kusherehekea siku hiyo. Palikuwa pia familia zingine ambazo zilikuwa zimefanyiwa ubatizo na vinginevyo, watu walikuwa wakifurahi sana siku hiyo. Lakini palikuja kutokea hewa ambayo ilikuwa sio hewa nzuri, ambayo iliweza kubadilisha siku hiyo na kuifanya iwe kilio cha kila siku ndani ya mioyo ya watu waliobaki hapo Mtarule. Ilikuwa ni aje? Ilipofika mida ya jioni, palianza kupigwa masasi. Kama mnavyojua nchini DRC kuna masasi ambayo yanayopigwa siku baada ya siku. Basi nadhani walichukulia kwa kawaida na watu walitulia wakazani kuwa itapita, lakini ilikuwa tofauti sana siku hiyo, na kitu ambacho kilienda kutokea huko mbele ilikuwa ni kitu ambacho kilienda kusikitisha sana. Watu wamefuatwa hata mpaka na makanisani, paliingia na watu ambao wasiojulikana, waliingia na kunasa watu, kuwachinja kama nyama. Na hata zile familia zilizokuwa zikijawa na furaha ilikuwa ni hali ya sitofahamu. Baba ambaye alikuwa na mgonjwa nyumbani alikuwa na jinsi, hakiweza kukimbia na kujisaidia mwenyewe, alikimbia maana alikuwa ana lolote la kuweza kumsaidia mwanake au mke wake. Ilikuwa ni siku ya kusikitisha, watu walilia, lakini hapakuwa na mtu ambaye anaweza kuwasaidia. Basi siku hiyo iliendelea mpaka sasa, watu wanazidi kukumbuka siku hiyo na kuendelea kuililia. Kila siku watu wanaendelea kukumbuka siku hiyo. Watu pia walichomwa siku hiyo. Kuna wengine hawakuona hata na mili zao, hawakupata hata fursa kuweza kuzikwa. Basi ilikuwa ni siku ya majungu sana. Na asante sana, najua pia ulienda kusikia story hii fupi ambayo pia labda iliweza kujuza kitu, labda kuna situation ambayo unaenda kupitia mbaya, lakini jua, piga moyo konde, na siku baada ya siku vitu vinaenda kubadilika na unaweza pia ukafikia lengo ambalo unalolitaka wewe.
Yeah. Abdul 9.
Danger. Master.
Atlas Sound.
Najua imeandikwa na leo imetokea, huu ni wangu mwaliko, sina budi kupokea. Najua wengi mtalia, ila msihuzunike, maana hii ndo njia, hivyo msibabahike.
Na mama na washikaji wote wanalia, na waloninyima maji wananisogelea, wanadai walinitaji, wamemisi kutania. Zabibu na Mary wamezima na kuamka, ila bado wajamini kweli nimetoweka, limeshachimbwa kaburi, sanda nalo tayari, muda wa kufu.
Najua kabisa mlienda kuburudika na kibwagizo hiki kutoka kwake Abdul Nine ambaye alienda kuonesha kuwa pale ambapo mtu anatoweka basi inakuwa ni muda wake, na usilii sana, usiumii sana, lakini piga moyo konde, maana muda wako pia utaenda kufika. Kuna salamu zilizotumwa na acha nikuletee salamu hizo, zilitoka kwa watu mbalimbali watazamaji wa AC Company TV, na salamu za kwanza zilitoka kwake David ambaye anaishi hapa mjini Uvira. Anamsalimia ndugu yake ambaye ni Najrani Tenglos toka hapo Burundi, pia na Tengmo anayeishi vile vile Burundi, pakiwemo pia vile vile Vumilia Fabrice Diallo ambaye anaishi hapo South Africa na Malone Diallo ambaye anaishi nchini France. Ni salamu nyingi sana na acha nikuletee zingine ambazo zimetumwa kupitia simu yangu ya mkononi. Ni kutoka kwa KL Pro ambaye ametuma salamu zake kwa ndugu yake Esolomwa Juma ambaye anapatikana hapo nchini USA, pia kwa Sadiki Perpro ambaye anapatikana pia USA, na pia kwa Elombe Production ambao ni nyumba kubwa ambayo inapatikana hapo nchini USA. Basi acha kwanza nimeze mate na muziki yake Professor Mairo ambayo inaitwa kwa jina ya Dawa.
Shaku shaku inabana mindo kiboko namba moko kudakuda kuna dusua. Kenya sasa kumekucha gundu na mikosi vimekwisha wananiitaga monster MC feki mindo teacher wanafosi bifu na kelele wanasahau kama mimi ndo wanadanganywa na kitika kama ngedere wanasahau kama mimi ndo dawa yao. Wote wamelala chale superstar ndo naongeza doze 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 naliamusha dude watoto watabaki dede na wachanganya sana ubongo kutwa na chana mawingu. Mipanado mseto usiponinywa dunia utaiona gatu. Aga mimi ndo dawa.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, najua tulienda kuburudika, maana hata mimi pia nilienda kuburudika kivema sana toka nyimbo yake Professor Mairo ambayo inakujia kwa title ya Dawa na nakuonyesha mambo mazuri. Basi acha nikwambie tu kama AC Company TV ndo dawa yako ya kuweza kutoa stress na kukujuza vingi zaidi. Salamu zilitoka kwa AC Company, nyumba kubwa ambayo inapatikana hapa barani Afrika, ikiwa ni nchini DRC, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Salamu hizo kwanza zilienda kuelekezwa kwake Toms ambaye anapatikana hapo nchini Ubelgiji, pia na Emmanuel ambaye anapatikana USA, kwa Pastor Omari ambaye anapatikana pia USA, wakumsahau pia William Yuko ambaye anapatikana hapo Canada, pia kwa dada Miriam ambaye anapatikana nchini Australia, kwa Festo Asani pia anapatikana hapo USA, na kwake Papa Chalumba ambaye anapatikana USA vile vile. Ni salamu kutoka AC Company ambayo ilituma salamu hizo. Pia na mimi naenda kutuma salamu zangu kwako wewe ambaye unaenda kunitizama kwa muda kama na huu, nakwambia nakupenda sana, naendelee kufuata vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi. Hatutakuangusha, tuko pamoja nawe kila siku. Acha tukunywe tena maji au tuburudike tena na tukutane baada ya mziki wake Mr. Gav inakujia kwa title Ayawahusu.
Abo Music. Toa voice pere olane, wambie ikutishi, tulegoinike tusishibe, ya muhimu tunaishi, tulicho nacho ndio chetu, cha kwao sio chetu, ya nini uzushi? Mwafuatilia penzi letu, mbona ya wahusu choma mwindi kwa tochi. Ni ndege mtini upendao, samani yake na ujua mwenyewe, mbona nashindwa ya kwao, ya kwetu yatupa sadaka lawe. Kwa nini jamani, na tule walisombe, tukose tulale na njaa, piga tembele ugali kwa ndaga.
Mpenzi wangu mtazamaji, najua kabisa ulienda kuburudika sana. Vyote hivi ni vipaji vya nyumbani vya nchini DRC, ikiwa ni mjini Uvira. Watoto hao wote wanatokea hapa hapa Uvira na wanafanya vyema zaidi. Pamoja na mimi utaenda kutambua pia kama kipindi hiki hakiendi tu kupatia fursa kuweza kupata elimu fulani ama kutuma salamu zako, ila pia inaenda kupromoti kazi za nyumbani. Mimi ni Mutula Lydia Diallo Lady Lidi. Naweza tu kuomba pia na wewe kama unataka kutuma salamu zako wiki ijayo ambazo unataka ziweze kupitishwa hapa kwa wiki ambayo itakayokuja, ni unaweza tu kutumia namba ambazo zinaandikwa hapo chini na unaweza kutuma salamu zako na zitatufikia, na wiki ijayo tutaenda kuruka nazo.
Oh, kwa nini, kwa nini, kwa nini kila
Kabla tujamaliza kipindi hiki, acha kama naende kutuma salamu kwa kaka yangu mpendwa sana ambaye nampenda sana, anazidi kutusapoti siku baada ya siku, AC Company TV, ambaye anaitwa mme wangu Rizos. Najua unacheka kadogo, ila ni jina lake, sio kama ni mme wangu. Labda unashangaa nimesema kaka yangu afu mme wangu, ila ni jina lake. Pia natoa salamu kwako fans wa AC Company TV, wewe ambaye unazidi kutupushi siku baada ya siku, tunafanya hatua ni kwa ajili yako.
Emewe mablo moja show kapango inafalanga.
Nazidi kufuatilia vipindi vya AC Company TV, chaguo la wengi. Tukutane next week.